Habari zenu na poleni pia kwa sababu kidogo tumechukua muda kuweza kuanza, kwa hiyo tunawashukuru pia kwa uvumilivu wenu. Mimi naitwa Zamaradi Mketema ambaye ni mkurugenzi wa Zamaradi Media, lakini pembeni yangu kuna James Luvanda ambaye ni Programs Manager wa Zamaradi Media, na pembeni tuko na muongozaji na mtangazaji wa kipindi cha Showbiz. Na tuko hapa leo kwa sababu moja tu, tumekuwa tukisema tangu Ijumaa, asante MWANAHAWA, asante MWANAHAWA, lakini hakuna mtu anafahamu asante MWANAHAWA ni nini. Lakini tuko hapa kuintroduce rasmi maana ya asante MWANAHAWA, ambao wengi walikuwa wanajiuliza kwa nini anashukuriwa MWANAHAWA, MWANAHAWA ni nani na kuna nini ndani ya MWANAHAWA. Labda tu niende moja kwa moja. Asante MWANAHAWA tunaimaanisha ni MWANAHAWA ALLY, ambaye huyu ni mwanamama na ni mtu ambaye yuko kwenye tasnia ya taarab kwa muda mrefu sana. Ameanza kuimba nafikiri tangu mwaka 66 mpaka leo hii, na kuna jambo kubwa ambalo linakuja, na hii ni eventi kubwa na ya kihistoria, naweza nikasema hivyo, ambayo inaenda kufanyika, ambayo nakiri kusema haijawahi kufanyika. Na eventi hii sio tu kumshukuru MWANAHAWA, ila kuna kitu ambacho kilitokea kikasababisha mpaka leo hii tuko hapa na tunasema tunamshukuru MWANAHAWA. Kupitia kipindi cha Showbiz ambacho anakiongoza Saleh, aliwahi kwenda kufukua habari ya MWANAHAWA ambayo ilionekana kwa sasa hali yake haikuwa nzuri sana, na hata uimbaji wake anaimba kwa sababu tu inabidi aimbe, lakini anatamani kuacha mziki kutokana na hali ambayo anayo. Na baadaye akaomba kuonana ama kusikilizwa na Mheshimiwa Rais, na kilichotokea baadaye ni kwamba Mheshimiwa Rais kupitia mbunge wa viti maalum Zanzibar, Mheshimiwa Wanu Hafidh Ameir, ambaye pia ni mwanzilishi wa Mwanamke Initiative Foundation, aliweza kumgusa Bi MWANAHAWA kwa kumpelekea kiasi cha fedha, nadhani ni milioni 10, lakini na misaada mingine mbalimbali. Na baada ya hapo ilionekana kabisa ni mtu ambaye anahitaji kupumzika kwa sasa. So MWANAHAWA kama MWANAHAWA yeye mwenyewe ameamua kuachana rasmi na tasnia ya muziki, lakini kwa manguli kama hawa ambao wamefungua njia kwa watu wengi, sisi kama Zamaradi TV tumeona kwa nini aache tu katika namna hiyo, au kwa nini aondoke kimya kimya, ukizingatia muziki wa taarab ndio muziki ambao unatambulisha asili ya Mtanzania, lakini muziki wa taarab ni muziki ambao hawa kina mama wameweza kufungua njia kiasi kwamba leo tunaona wanamuziki wengi wa kike wakifanya muziki wao na ukiwalipa, lakini kwa kupitia watu kama ambao walisacrifice ndio kama kufungua njia kwa wengine. Hivyo tumeona tumpe heshima kubwa, ambayo hii itakuwa ni event ya kihistoria ambayo nakiri haijawahi kutokea sio tu kwenye ulimwengu wa taarab, lakini kwenye ulimwengu wa muziki, na itafanyika siku ya tarehe 28 Septemba, Leaders Club. Mtu anaweza akajiuliza Leaders labda ni event ya wazi. Hapana, itafanyika ndani ya Makii na tutaweza kuibadilisha Leaders katika namna ya tofauti ambayo itakuwa ni tarehe 28 Septemba, na kutakuwa na surprises nyingi, huku mgeni rasmi akiwa ni Mheshimiwa Wanu Hafidh Ameir, ambaye huyu ni mbunge wa viti maalum Zanzibar, lakini ni mwanzilishi na mwenyekiti wa taasisi ya Mwanamke Initiative Foundation, ambaye alijitolea tangu mwanzo kuweza kumsaidia, na tunaona kabisa mchango wake kwa wanawake ni mkubwa kupitia taasisi yake ya Mwanamke Initiative Foundation, na kiukweli tunamshukuru sana kwa hilo, kwa kujitolea kwake na kwa kukubali kuwa mgeni rasmi kwenye event yetu hii kubwa ya kihistoria ambayo tunaenda kuifanya. Hivyo tunasema tu rasmi tunaizindua Asante MWANAHAWA, ambayo kiingilio kitakuwa, kwa sababu tunataka kuifanya kwenye hadhi inayostahili na tumpe hadhi yake anayostahili, ukizingatia nyimbo zake ni nyimbo ambazo zilitufundisha, zilituongoza na kuna alama kubwa ambayo ameiacha. Kwa hiyo kiingilio kwenye event yake hii ni kama VIP event, kwa hiyo ni 100,000 kwa mtu wa kawaida, ni ndio VIP mwenyewe, lakini VVIP ni 200,000 na meza ni milioni 2 ambayo itakuwa ni meza ya watu 10 siku ya tarehe 28 Septemba, Leaders Club. So ni kama tumeintroduce Asante MWANAHAWA, na MWANAHAWA mwenyewe ni huyu ambaye anaonekana hapo pembeni. Labda Luvanda kama una
Zimeanza kupatikana. Mawasiliano ofisini, unaweza kupata tiketi zozote ambazo unahitaji kama VIP, VVIP, meza. Lakini kubwa zaidi, kwa wapenzi wa muziki wa taarab, lakini pia kwa wapenzi wa muziki wote wanaelewa kitu ambacho MWANAHAWA anakifanya na anastahiki hii heshima ambayo tunaenda kumpatia. Kwa hiyo watu wote mnakaribishwa.
Yeye mwenyewe ni mtu ambaye ndo ameamua kuacha mziki kutokana na hali yake ama na nini. Swala la mwendelezo nadhani itakuwa ni maamuzi yake yeye binafsi, lakini haiwezi kuwa kitu cha mwendelezo kwa sababu ni shukrani kwetu. Kama tunachukua, tunataka kumpa ile heshima ambayo anastahili. Kwa hiyo ni event ambayo ya kuonyesha ukubwa wa Mwanahawa, nini amekifanya kwenye maisha ya Watanzania, kwa sababu mziki una kazi kubwa sana, kuburudisha, kuelimisha, kuonya, kuliwaza, lakini kumpa hata mtu moyo mara nyingine. Kwa hiyo hii ni event ya kumpa heshima ambayo baada ya hapo sasa vitu vitakavyoendelea baada ya hapo ni maamuzi yake kama ataweza kuendeleza chochote kingine, lakini kwa upande wetu sisi hii ni kama shughuli yetu ya mara moja. Na kwa upande wa kizazi kipya, unataka sasa kama niharibu surprise yangu, lakini itabidi tu niiseme. Of course yes, kutakuwa na wasanii wa kizazi kipya ambao hatutawatangaza na itakuwa ni kama surprise. Watafanya nini sitasema pia, lakini itakuwa ni event ya kihistoria ambayo hata mtu ambaye ni mtoto wa 2000 akiangalia ataenjoy. Hata kwa mtu ambaye hajui taarab ama hazipendi taarab, akiangalia event ya Asante Mwanahawa ataenjoy na atapata kitu cha kuangalia. Content wise tumejipanga, kiukumbi tumejipanga, nini ambacho tutakifanya pale na kwenye nyanja zote. Kwa hiyo kwetu sisi ni moja kati ya event kubwa ambazo tutaenda kuzifanya, na kama kuna event kubwa tuliwahi kuifanya, basi hii nadhani ni zaidi kulingana na jinsi ambavyo tumeipanga.
Na cha kuongezea, kwa sababu ni mkali wa reality shows, na wako mastaa ambao umefanya nao kazi. Huyu ana historia kubwa sana, au kufikiria labda naye kuwepo na reality show ya Mwanahawa.
Asante kwa wazo. Hatukuwaza, lakini labda tutalifanyia kazi pia. Kwa hiyo ni kama wazo unanipa ambalo sikuwahi kuliwaza. Yes.
Mimi swali langu lilikuwa lipishana kidogo na Mambo pale kuhusu wasanii. Labda niligeuze kidogo kuhusiana na yeye kasema wasanii wa kizazi kipya. Mimi nazungumzia kuhusu wasanii wa taarabu kwa sababu Mwanahawa kafanya kazi bendi nyingi kuna East African Melody, Zanzibar Stars na yani bendi nyingi na wanamuziki mmoja mmoja mama mmoja.
Ni kweli.
Sasa kama unavyosema huwezi kusema, lakini tudokelee ni bendi gani ambazo zinaweza zikaja kusindikiza siku hiyo, ngapi na zote tutakuwa tunafanya nazo kazi au ni baadhi?
Hiyo hatuwezi pia kuisema. Kiufupi, hii sio onyesho la taarab. Hii ni event ya kumpa shukrani Mwanahawa. Mwingine anaweza akahisi labda hii ni taarab kama zinazofanywa taarab nyingine. Hii ni tofauti kabisa. Yaani hii ni event ya kumpa heshima anayostahili na kumuaga katika namna ambayo anastahili kulingana na kazi ambayo ameifanya kwenye jamii yetu ya Kitanzania. Kwa hiyo usitegemee kwamba ukija pale utaona kile ambacho unakiona sehemu nyingine au ambacho umekiona kwenye event nyingine za taarab. This is totally different kulingana na jinsi ambavyo tumeipanga. Kwa hiyo kutakuwa na vitu vingi vingi sana ambavyo sitamani kuvisema kwa sababu itakuwa kama naielezea sasa event na nitaua ile excitement, lakini jua tu ni namna tofauti. Kwa hiyo sio lazima kuwe na sijui East African Melody, Zanzibar Stars ama chochote, lakini kutakuwa na bendi ambayo sio swala la bendi, nisiseme kuhusu bendi, yani ni event ya kumpa heshima Mwanahawa.
Na yeye ataimba
Yeye ndio main, atakuwepo na ataimba, lakini kuna vingine vingi ambavyo hamtakuwa mmeviwaza. Yes.
kiboko kabisa.
Yes.
Vipi leo tulitarajia pengine tungemsikia na yeye azungumze chochote kwenye press ambayo inamhusu yeye kuelekea kwenye siku yake.
Ni kweli, lakini Bi Mwanahawa kama mnavyojua yuko Zanzibar, na kwa hali yake pia tumeona tusimsumbue na tulifanye hili wenyewe, ila baada ya hapo mtaanza kumuona kwa sababu kuna videos ambazo amesha rekodi, kuna vitu vingi kwenye matangazo na vitu vingi ambavyo vinaendelea Zamaradi TV. Yes. Lakini pia kwa upekee ningependa kumshukuru Mheshimiwa Wanu Hafidh Ameir ambaye yeye ni mmoja kati ya watu ambao wana mchango mkubwa sana kwenye swala zima la wanawake na kuweza kusaidia wanawake, na hata kwenye swala hili la Asante Mwanahawa pia ana mchango mkubwa sana. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Wanu ambaye ni mwanzilishi na mwenyekiti wa Mwanamke Initiative Foundation MIF. So shukran sana, lakini pia ndio mgeni rasmi wetu kwa siku hiyo ya event yetu.
Kwa upande wa wadhamini mmejipanga vipi? Mnakaribisha ama tayari mmesha?
Tunawakaribisha wadhamini, hawakataliwi. Kwa hiyo kama kuna wadhamini wengine ambao wangependa kujiassociate na hii kitu, basi ni nafasi yao kubwa na nzuri, kwa sababu hii ni event kubwa na hata wahudhuriaji wengi ni watu ambao nadhani hata mdhamini atatamani pia product ama service yake iwe associated na watu wa namna hiyo. Na tukumbuke tu, muziki sio kama muziki watu wanavyochukulia. Muziki ni maisha. Na tunaposema muziki ni maisha, hawa ni watu ambao wamefanya kazi kubwa sana, lakini ni kama walijitoa kafara kwa ajili ya wengine waishi leo hii. Leo tunaona wakina Nandy, tunaona wanamuziki wengine ambao wanafanya kazi nzuri na wanalipwa kulingana na kile ambacho wanakifanya. Lakini hawa ni watu ambao wamepigania muziki kwa muda mrefu sana na wameweza kuimba nyimbo nyingi ambazo zinaendelea kutamba mpaka leo, lakini hakuna kubwa hilo ambalo walilipata ambalo linalingana na juhudi zao ama kazi zao. Na ndio maana tunaona tuwape heshima hii ambayo tunaenda kuwapa leo kulingana na ile kazi, hata kama sio kikubwa, lakini inakuwa ni kikubwa kwamba ajue Tanzania inatambua nini ambacho wamefanya kwa miaka yote hii. Yes.
Jiandae kwa jambo la taifa. Tumuunge mkono na tuunge jitihada za Bi Mkubwa, Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, kukuza, kuchochea na kuendeleza utalii nchini Tanzania kwa faida ya jamii na taifa kwa ujumla, kwa kushiriki National Safari tarehe 14 Septemba 2024. Taifa zima hifadhini Mikumi, Serengeti na Stone Town Zanzibar. National Safari, utalii unaanza na mimi na wewe. Twende tukatalii.